Bro, mbona unachukua pikipiki ya wenyewe? Msimpige tafadhali.
Kamba, leta tairi, leta tairi, leta tairi.
Tafadhali. Hiyo uko sure hiyo pikipiki ni yako?
Kwa kweli kabisa na Yangu hii pikipiki yangu.
Uko sure hiyo pikipiki ni yako? Uko sure nayo?
Nikanunua pikipiki yangu, angalia namba plate.
Tafadhali wacha, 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 tafadhali wacha.
Sitarudia. Sitarudia ndugu yangu.
Wewe leta hiyo tairi.
Nimeomba msamaha tafadhali.
Tafadhali, tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali bro. Tafadhali wacha, tafadhali. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Leo wana nguvu, wana badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, yani kuna zile siku ambazo mtu unapata uko busy sana ambao unashindwa inakuaje. But sasa unajua lazima tutenge muda kwa ajili ya vitu fulani viwili vitatu. Na hapa by the way unavyoangalia niko sehemu ambayo inaitwa Kitale, Kitale ndani. So na hivyo tumetoka all the way from tulikuwa Bungoma, tumetoka Bungoma tumekuja Kitale, Kitale tumeweka makao na bado tunaenda sehemu tofauti tofauti kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh. Leo mnavyoniangalia niko na daktari hapa na kando yangu ni jamaa fulani mmoja ambaye anataka ajieleze, atuambie ni kitu gani ambacho labda kimfanya ametafuta. Ni aje bro?
Niko salama salamini.
Yes.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Juma.
Yes, sasa Juma, nataka uniambie ni kitu gani ambacho kilifanya labda ukanitafuta.
Mimi mkaaji wa Kisumu. Kwa muda nilikuwa nikijituma kabisa kutafuta hustling hapa na pale hapa na pale. Bali nilipofanikiwa na hustling yangu nilifanikiwa kununua pikipiki yangu nikaiweka kwa barabara. So nilikutana na kijana mmoja ambapo nilikuwa nataka baada ya kununua pikipiki nikakutana na kijana mmoja ambaye aliniambia kwamba angependa apate hustling pia huko upande wa Kisumu. Sasa mimi nilipoona nikafanikiwa na pikipiki kununua, nikaamua kwamba niweze kubariki kijana na kazi. Nilipompatia kazi, kweli alifanya kazi hiyo kwa muda kidogo sana. Kwa muda mfupi, na baadaye pikipiki yangu kijana aliamua kutoweka nayo. Sasa ninashukuru Mungu manake nimeona huyu Lamonike nimemwona hapa na pale hapa na pale.
So umeniona nikifanya kazi huko, umeniona nikifanya kazi huko na kule, eh?
Sasa nikasema basi huyu ndiye atanielekeza, atanipatia mwelekezo. So siku moja nilimuona kwamba akionyesha hizo mambo yake, mambo ya hustling, nikapata namba yake hapo kwenye televisheni, nikachukua namba kweli, nilipojaribu kumpigia basi.
Sasa nikuulize brother, una address nani? Address me as Lamonike. Usianze of course ni vizuri unaeleza, lakini sasa ni vizuri ni address mimi kama Lamonike. Of course ulipata namba yangu, sema nilipata namba yako. Yes, ulipata namba yangu alafu ukanipigia.
Okay, nilipopata namba yako ya kupigia na nikakuuliza namba ya ule daktari, ukaniambia uko nayo na kweli niliweza kunitumia.
Yes.
Na nilipopiga kweli nikakutana na ule daktari.
Okay, so ulipokutana naye labda tueleze.
Nilipokutana naye aliniambia shida zangu kwamba atashughulikia na yote itawezekana. Na nitapata pikipiki yangu.
So alikwambia je, hebu kwanza nipatie daktari nafasi aongee, atuelezee vile amepanga na ni vipi vipi. Daktari, mambo vipi?
Niko salama. Unajua nashangaa sana round hii nimekaa mji wa Kitale sana. Sijui
Sana sana sana. Alafu pia wewe nashangaa sana daktari raundi hii ni daktari ameniita. Ameniambia Daktari Lamonike kuna kitu ambacho nafaa uweke kwenye kamera. Ehe.
Najua kuna vitu, kuna kazi ambazo mi hufanya na huanga naifanya chini ya maji. Lakini kuna kazi zingine natakanga niweke kwa kamera ili kuwa funzo kwa watu wengine ambao wana tabia kama hizo. Na nashangaa round hii nimekaa Kitale sana. Inaonekana Kitale kuna kazi.
Kuna kazi. Huko Trans Nzoia kuna kazi?
Hapa Kitale naona kuna kazi ambayo inanihitaji. Kuna kazi sana ambazo zinanihitaji na nimesema wacha nifanyie watu wa Kitale kazi wakati huu. So ndugu yangu alinipigia simu. Ndugu yangu alinipigia simu akaniambia, daktari, niko na tatizo moja mbili. Nikamwambia nieleza, akanieleza na akaniambia kwamba alichukua pikipiki yake katika duka fulani na akapea kijana mmoja na akatoweka nayo. Na akaniuliza, daktari, utanisaidia vipi? Kama kawaida kwangu hiyo ni kazi ndogo tu. Hiyo ni kazi naifanyanga kwa chini ya siku 3 na pikipiki ikawa imerudi ama vitu zingine. So akaniambia, nikamuuliza lini atapatikana, akaniambia ni leo tumekutana naye. Na nikamwambia kuja nikuelekeze mahali pikipiki yako iko. Hiyo pikipiki nilifunga asubuhi. Nilifunga asubuhi na nikasema kwamba lazima nifike pale ndio iweze kutoka. Kwa hivyo tunapozungumza hivi sasa, hiyo pikipiki iko kwenye stage. Iko pale bado haijatoka. So tunaweza nenda, naweza waelekeza nipeleke sehemu ambayo pikipiki ipo.
Okay. Sawa, sifanye hivyo daktari, basi chap chap tuone.
Sawa, tunaweza.
Haya, cameraman, taratibu, cameraman ni Vini anatingika kama mlevi. So bro, utafeel aje ukipata pikipiki yako?
Kwa kweli Lamonike, mimi iwapo nitapata hiyo pikipiki yangu nashukuru sana kupitia kwako na pia daktari pia nitawashukuru sana kwa maana hiyo pikipiki nilikuwa kwa jasho sana. Kweli niliweza kujituma, niliweza kununua pikipiki ili familia waweze kukaa vizuri, salama na salamini, ili waweze kupata kiamsha kinywa na pia jajio pia. Kila kitu kwa maishani ili waweze kufanikiwa nayo.
Okay, so we mwenyewe bro ulisema umepambana sana. Ni njia gani ulipata pesa ya kununua pikipiki by the way?
Mimi nilikuwa nafanya huko kwa Lake Victoria. Nilikuwa nafanya kazi as a fisherman. Tunaenda asubuhi, tunafanikiwa kutoa hiyo samaki, uongoje wateja wakuje, mkauje baada wauzie. So hiyo pesa kidogo kweli nilipata kweli Lamonike, kuambia kama brother yangu kweli niliweza kujituma kabisa, kujituma kabisa. Na pia niliweza kuongea pia na mke wangu. Akasema iwapo mume wangu tutanunua pikipiki kwa barabara basi itatusaidia mahali pakubwa sana. Na hivyo basi hivyo ndio nilifanya.
Wow. Pole bro. Najua inauma sana kweli.
Kweli ya umma bana, ya umma kweli.
Inauma sana.
Ya umma kweli.
Wow. So daktari, ni ile stage ya chini ama?
Pikipiki iko hii sehemu, sababu mimi mwenyewe siijui, mwenyewe angalia mahali pikipiki yake iko.
Oh. So umepewa nafasi ya kuangalia. Inaweza kuwa ni vizuri uangalie angalie upige.
Kweli nimejitokeza kabisa na kuangalia kimazomazo pikipiki yangu bana.
Sasa daktari, ndio hivyo tu, umesema angalie number plate, yani angalie kila sehemu.
Pikipiki iko hapa, so mwenyewe confirm pikipiki yake ni gani.
Pole pole tu bro, usiogope kuangalia. Uko na daktari hapa, usiwe na pressure. So number plate yako ulikuwa unajua? Hizi mbili zinakaa zinakaribiana.
Hii ndio pikipiki yangu bana.
Hii
Lamonike, hii ndio pikipiki yangu.
Pikipiki yako vipi?
ni aje bro?
Pikipiki yangu bana, wewe ulikuwa
Pole kwa kutusalimia bro.
Ndugu yangu, pikipiki yako vipi?
mfanyikazi kwangu kweli, nilikutana na wewe
Ni aje bro?
Pikipiki ni yangu mimi na
Mko fiti?
pikipiki yangu kwa nini unatoroka naye hadi Kitale?
nilinunua ndugu yangu. Vipi nilinunua, ulitoroka na vipi?
Kutoka na pikipiki yangu bana kutoka Kisumu hadi hii pikipiki yangu bana.
Vipi ndugu yangu bwana? Mnaniumiza bure bwana ndugu yangu.
Bro.
Hii ni pikipiki yangu bana.
Ndugu yangu, pikipiki yangu vipi?
Hii pikipiki yangu.
Mnisamehe bwana.
Ah, wacha wacha wacha. Tafadhali tafadhali wacha.
Pikipiki yangu vipi?
Ngoja kwanza tuongee.
Ndio mnaiba. Pikipiki yako vipi bwana? Pikipiki yako vipi bwana?
Mimi nilifanya
Pikipiki yako vipi ndugu yangu?
Ngoja kwanza tuongee.
Pikipiki yangu.
Mwacha, ngoja kwanza.
Yangu ndugu yangu.
pikipiki yangu bana.
Ngoja kwanza tuongee. Ngoja kwanza tuongee.
Pikipiki yangu.
Ah, ngoja kwanza tafadhali tuongee. Mbona ngoja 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 tafadhali.
Ndugu yangu.
Bro nikuulize.
Niulize.
Hiyo pikipiki ni ya nani?
Ni yangu pikipiki yangu.
Uko na uhakika ni yako?
Ni yangu.
Bro tafadhali usimpige please tafadhali. Unajua niko hapa nataka tuongee vizuri tuelewane.
Bidi aongee ukweli.
Nikuulize hiyo pikipiki ni yako. Na mbona unacheka cheka brother?
Ni yangu ndugu yangu hiyo pikipiki.
Na mbona unacheka cheka kwanza?
Nimeumizwa.
Hebu ongea ukweli.
Nimeumizwa ndugu yangu.
Nikuulize hiyo pikipiki amekuwa nayo kwa muda kiasi gani?
Ngoja kwanza. Huyu jamaa hata ni kama alikuwa kuna siku akuja akatuambia hapa alikuwa ameenda Kisumu. So bla alikuja hapa si hata tukujua bla. Alituambia tu ati kuna pikipiki alikuwa amebai kwa mtu.
Chini.
Sasa hata bla alinunua pikipiki si tulishindwa.
Na mbona unacheka cheka bro?
Siku bla alituambia amenunua pikipiki tulishindwa na huyu jamaa. Ametoka tu hapa juzi na amekutoa wapi pikipiki. So akasema ati kuna andi yake alikuwa huko alimpea pesa kidogo na alikuja na hiyo aliongeza pesa kidogo akanunua pikipiki. So sisi tumefanya tu naye kazi siku mbili hapa, lakini leo imekuwa ngumu sana huyu jamaa kufanya kazi hapa.
Oh, so amekuwa akifanya kazi hapa leo imekuwa ni ngumu kidogo.
Imekuwa ngumu.
Bro, mbona unachukua pikipiki ya wenyewe? Msimpige tafadhali.
Ndugu yangu. Kamba, leta tairi, leta tairi, leta tairi.
Tafadhali. Hiyo uko sure hiyo pikipiki ni yako?
Kweli kwa kweli kabisa na mwanake yangu hii pikipiki yangu.
Uko sure hiyo pikipiki ni yako?
Mimi mwenyewe nikanunua pikipiki yangu, angalia namba plate.
Uko sure nayo? Tafadhali wacha wacha wacha, tafadhali wacha, msimpige.
Ndugu yangu.
Msimpige, unajua hiyo sio njia ya kumpiga.
Pikipiki ni yangu. Msiniue ndugu yangu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza kidogo.
Msimpige tafadhali, daktari.
Ngoja kwanza kidogo.
Unasemaje? Unajua sio vizuri kumpiga.
Mtajieleza.
Kwanza toi nguo.
Ni mtu
Inatosha, inakutosha.
Huyu jamaa anakaa muisi lakini huyu.
Msiniue ndugu yangu.
Anakaa muisi.
Bro, mbona unaiba pikipiki ya wenyewe?
Anakaa muisi.
Bro, kuna hakika pikipiki ni yako?
Ya pikipiki kweli kwa ndugu yangu kweli.
Ai ai ai, utamuumiza jamani.
Nilifanya kweli bidii sana, nilifanya bidii sana nikabeba pikipiki nimupe.
Hata hizo ni ya wizi.
Tairi iko wapi? Tairi iko wapi? Kwanza unajua vile alitoka
Tairi iko wapi? Hii jacket hata inakutosha.
Huyu kijana Lamonike, huyu kijana alipokuja kweli kuniomba kazi hakuwa hivi.
Tairi iko wapi? Inakaa hata choma huyu jamaa huyo.
Kijana alikuwa mzuri, alikuwa mnyenyekevu kabisa. Sikujua kama anaweza kutoka na pikipiki yangu. Kweli nilimpatia pikipiki kwa roho yangu yote.
Wewe mtu yangu wewe ukisema hii pikipiki ni yako, uliibiwa hii pikipiki wapi?
Nilipewa pikipiki nikiwa Kisumu.
Ukiwa Kisumu.
Nikiwa Kisumu.
Na huyu jamaa naye ametuambia amekwanga Kakamega juzi juzi.
Ni huyu huyu namjua huyu kijana alikuja akaniomba.
So inakaa ni huyu jamaa huyu.
Lakini sio mara kwanza umeeleza amesema alikuwa Kisumu bro. Mbona unakuwa unaanza kuwa muongo pia wewe?
Yeye mwenyewe unajua alikuja akatuambia hapa, unajua ni njia ya kwenda Kisumu. So akatuambia shosho yake alikuwa anakaa hapo Kakamega, lakini sasa juzi juzi huyu jamaa ni kama anaonekana ni mgaidi huyu jamaa.
Bro, mbona unachukua pikipiki ya watu? Mbona unachukua pikipiki ya watu?
Ndugu yangu, ni hali ya maisha.
Ni hali ya maisha.
Hali ya maisha ndugu yangu.
So umeamua ukaamua kuchukua pikipiki ya watu?
Itabidi kwa sababu hakuna kitu ndaiweka kwa meza ndugu yangu.
Basi wasikia? Kweli pikipiki ni yangu na kijana mwenyewe anakubali.
Kwa hivyo umeiba.
Lakini naomba mnisamee ndugu yangu tafadhali.
Daktari. Tafadhali msilete, tafadhali hapana. Tafadhali hapana, taili hapana please. Hapana, hapana, hapana please. No, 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 hapana. That's not a good idea. Tafadhali msimchome bro, amka, amka. Sasa ai, wacha, wacha, wacha. Tafadhali wacha. Bro. Msimchape jamani. Sio vizuri yule anaona tafadhali ngoja, ngoja. Hapana. Tafadhali, tafadhali msile. Bro, kaka simama.
Leta mafuta, leta mafuta.
Hapana. Bro, daktari unaona aje?
Mimi ndio nilileta.
Ndugu yangu msiniue. Nimeomba msamaha ndugu yangu. Tafadhali mnisamee, sitarudia. Sitarudia ndugu yangu. Nimeomba msamaha tafadhali.
Tafadhali, tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali bro. Tafadhali wacha, tafadhali. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Msimuue please. Tafadhali. Tafadhali. Bro, mbona unaiba pikipiki ya watu?
Siwezi rudia kuiba tena. Ni hali ya maisha ndugu yangu. Hali ya maisha imekuwa ngumu, hakuna mahali naweza nikatafutia, lakini naomba mnisamee ndugu yangu.
Tafadhali naomba msamee.
Rudia tena.
Hapana, hapana, muongojee, msimalize kijana.
Tafadhali.
Huyu kijana sisi tumekaa naye miaka hapa Ibangi. Mumsamee tu bwana.
Lakini sasa mbona ibe pikipiki ya watu?
Hakujua labda maisha yenyewe ni ngumu bwana, msamee tu.
Wanajuana ama wanajuana na huyu.
Wanajuana na yeye ama nini?
Ama ndugu
Ama huyu ndugu
ama unamjua?
Huyu unamjua ama
kama
wewe una jokes mingi kaka, toka hapa. Wewe ni kama uko na jokes mingi sana.
Wewe nani kama mwizi ama nini bwana?
Bro, unajua kusamehewa unasamehewa sawa.
Ndio.
Lakini sasa unajua hakuna kitu mbaya unachukua kitu ya mtu bro, tafadhali msilete petroli tafadhali.
Tuache tusikize maneno.
Wacha tusikize. Unajua ni kama ni ndugu yenu bado.
Bado ni wewe. Weka kando kwanza ndugu yangu mtusikize.
Kwanza hata mkaseria hiyo.
Bro, nikuulize. So what's your decision? Ukishapata pikipiki yako ni sawa. So what's your decision?
Mimi kweli Kila kitu nikasema kweli kumchoma kwa Mwenyezi Mungu haitakuwa ni vizuri.
Sio vizuri kuchoma mtu mwingine.
Kwa hivyo mimi Lamonike iwapo umenisaidia, nimeenda kwa daktari amenisaidia, nimepata pikipiki yangu, basi pia mimi naombeni nyinyi raia msameni huyu ndugu yangu.
Bro, unaweza rudia hilo makosa tena?
Siwezi nikarudia ndugu yangu. Mzee, naomba unisamee, sitarudia tena.
Mimi nakusamea kabisa kijana.
Nashukuru, nashukuru.
Na njia zako ziwe njia safi.
Nashukuru, nashukuru mzee.
Mwanzo iwe mwisho.
Nashukuru, sitarudia tena.
Huyu mwanzo.
Nashukuru
Huyu jamaa enda kana hata achomwe, si ati mnasema.
Bro, tafadhali kuchoma ni sawa, lakini unajua kumchoma bado haimaanishi
Umeoa, lakini lazima adibiwe kwa kuchapwa viboko kwanza, bure atarudia.
Imekuwa ngumu, muelewe huyu kijana ni hali ya ngumu, labda ni vile aliona ajitetea hapa, lakini amesamehe. Hata sisi tumsamehe sababu ukame.
Amekiri kwa uzuri yake. Wacha aende.
So mwacha aende tu.
Wacha tu aende.
Sasa bro, hiyo pikipiki unafikishaje Kisumu? Maana tuko hapa Kitale.
Naangalia mmoja wao madaktari tuende naye mpaka Kisumu.
Daktari, unajua kuendesha pikipiki?
Naweza nikajaribu.
Naweza ukajaribu.
Naweza nikajaribu.
Huyu ni mpumbavu. Wewe takana hata
Msamee bro, msamee. Bro, tafadhali usiwahi rudia. Tafuta riziki nyingine angalau uweze kupata maisha, sawa?
Nimesikia ndugu yangu.
Tafadhali. So daktari, unaona aje muendeshe pikipiki?
Pikipiki naweza nikampelekea nyumbani ama tunaweza tukatafuta mtu. Hapa kwa stage kuna Hapa kwa stage watu ni wengi.
Tafadhali bro, msamee please.
Tunaweza tukatafuta mmoja wao akasafirisha pikipiki ya ndugu yetu mpaka nyumbani. Lakini hata mimi kwa upande yangu msamaha ni kitu ya muhimu. Mwenyewe amekiri kwamba aliiba. Kwa hivyo kama mwenye pikipiki ameamua asamehewe ni sawa.
Mwenye pikipiki ameamua asamehewe because unajua pia sio vizuri kumuua. That's not my thing bro. Mimi sijafurahikia.
Pata mganga kama huyo tutakuwa at least.
Unasema aje bro?
Tungepata mganga kama huyu hapa hii area ingekuwa at least. Juu ni muda mrefu sana sisi kama vijana hapa tumeibiwa, tumedhulumiwa. Si mara boda ameenda akavunjwa shingo sehemu hiyo nyingine. Sasa sisi kama wanaboda tunashukuru mganga kwa kutoka Kisumu hadi hapa. So tumepata muisi. Huyu jamaa hata sijui kama tutamwachilia.
Bro, mwachilie tafadhali, mwachilie.
Uliza, hii uliiba ama hii ulinunua?
Ndugu yangu Ndugu yangu nilinunua.
Ulinunua wapi?
Ni pikipiki tu niliiba.
Tafadhali musamee.
Nilinunua. Naomba mnisamee.
Ulinunua.
Anyway, sasa tusipoteze muda wenyu mwingi sana. Asante bro kwa kushirikiana na sisi. Ni kitu ambacho bro nimeshukuru, weka uzito hapa. Bro nimeshukuru sana kwa muda wenyu bro. Sitaki niwapotezee muda wenyu mwingi sana. Bro, the only thing utafanya ni Ushughulike uangalie vile utafika, maana hapa hawakutaki, ama kama bado unahitaji kuwa hapa unaweza wekwa ndani, sawa? Maze kati hiyo na hiyo pikipiki tutajua vile itafika ndani, ikuwe vile itakuwa, si ndio?
Okay, Lamonike, niko na jambo la mwisho.
Ehe.
Ningependa kushukuru sana Lamonike na daktari kwa kufanya kwamba nikapata pikipiki yangu. Kunifanya kwa daktari alihakikisha kwamba kweli tumefika hapa Kitale nikachukua pikipiki. Na pia ningependa kushukuru raia ambao walinisaidia pia nikapata.
Hebu kuja songa hapa kidogo. Ndio tuweze kuongea, naona hao bado wanataka kumchapa chapa kitu ambacho kwa kweli sio kizuri.
Jambo la mwisho Lamonike, ningependa kushukuru sana wewe na daktari kwamba mkanisaidia nikaweza kupata pikipiki yangu kutoka Kisumu hadi Kitale. Kupata pikipiki kama ni si rahisi kweli.
Sio rahisi bro, sio rahisi.
Kwa hivyo basi kwa nyinyi wote mlioshughulika na watu yako pia unawajua na raia ambao wamenisaidia nikapata pikipiki, nawashukuru.
Daktari
Basi kwa sasa ndarudi Kisumu na daktari.
Oh, utarudi naye daktari.
Ndarudi na daktari.
Sawa daktari, mimi sasa nimewaacha kwa mikono salama because amesema atarudi na wewe, na asante sana kwa kuniita muda huu. Nimekuita sana. So I'm really happy na ona vile hiyo pikipiki itafika, maana ni, I think ikiwa kwako ni mikono salama. So bye bye, till next time.